Makao kwako, maana kwako hawana nafasi. Nafasi yako imechukuliwa na Yesu Kristo ambaye umemwamini ndani ya moyo wako, alafu ukamkiri, ukatamkia watu wakawa mashuhuda kwamba Bwana, huyu binti amesema kuanzia leo miiko ya ukabila hataki, miiko ya utamaduni hataki, wala madhabahu ya mizimu haungamiani nayo. Ametuacha, ameenda kwa Yesu. Bwana apewe sifa.
Amina.
Ukishatangaza kwenye familia, watakutenga kwa muda, maana umewaharibia ratiba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usiogope kutengwa kwako, maana yule uliyempokea, uliyemwamini moyoni mwako, yeye atakuwa kila kitu utakachokitaka katika maisha yako, maadamu unakaa naye vizuri, maadamu umemheshimu, maadamu ni kweli umemkabidhi moyo wako na umemkabidhi maisha yako na umejitoa kwake, hautakuwa na mashaka, kwa sababu yeye atatimiliza mambo yake yote, mambo yako yote ambayo utakuwa na uhitaji nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Naomba mtu mmoja nisomee Warumi sura ya 10 mstari wa 9. Naomba unisomee Warumi 10. Mwenye Biblia yake naomba tusomee
Warumi sura ya 10 mstari,
wa 9.
neno la Mungu linasema,
Mwingine anifungulie Yohana 3:16.
kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako
ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako
ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako
kwa kuwa Mungu alimfufua katika wafu,
kwa kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
ataokoka.
Bwana Yesu asifiwe.